CRDB Benki. Ishi kwa muda, fanya miamala chapu kwa simu benki. Minafanyaga mtani tu kwa wakala, si lazima niende benki. Hata keshi situmii tena, ninalipa na Tembo Kadi. Yani najiachia nipendavyo, popote lipo inatiki.
CRDB Bank, tunakusikiliza.
Kubwa lililotuleta hapa ni moja tu, sio zaidi. Jambo lenyewe ni kutangaza nia. Nimewaiteni kuwashirikisheni dhamira yangu ya kutangaza nia ya kuwania nafasi ya juu kabisa ya taifa letu, nafasi ya urais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Ndugu wa Tanzania wenzangu, dhamira yangu kuu ni kuongoza taifa la Tanzania katika kuleta maendeleo endelevu kwa kuwezesha jamii yetu kuondokana na mmomonyoko wa maadili na kujenga heshima kwa rika na rika, kwa taaluma na taaluma, kwa fani na fani, kwa mtu na mtu, kwa kuzingatia siasa safi na ustawi wa maendeleo ya watu. Lakini niseme ni nini hasa kimenisukuma? Ndugu zangu wa Tanzania, kilichonisukuma kuanza safari ama maandalizi ya kuwania nafasi hii ambayo nimeanza kwa muda mrefu sana, zaidi ya miaka 14, ni hamu yangu ya kuona Tanzania ina watu imara, ama Tanzania inakuwa taifa imara. Huu ndio msukumo mkubwa niliokuwa nao. Uimara wa taifa ni uimara wa watu wake, na uimara wa watu maana yake ni watu wenye afya bora, jamii ambayo watu wake wameondokana na kutokabiliwa na maradhi, njaa pamoja na ujinga. Hao ndio wanaitwa watu bora, na hawa ndio natamani kuwaona katika taifa letu la Tanzania. Na huu ndio msukumo mkubwa ambao umenisukuma mimi Mayrose kuwania nafasi hii kubwa kabisa katika taifa letu la Tanzania. Nimejiandaa kwa kiasi cha kutosha kuliongoza taifa letu katika dira hiyo niliyowashirikisheni. Ndio maana tangu mwaka 2006 nilianza maandalizi haya. Kwa wale ambao nafikiri mmesikia wasifu, kwa wale ambao wananifahamu, niliingia kwenye kinyang'anyiro hiki cha ubunge na nilitoka miaka 2005. Nadhani mngeshanisikia tu hapa katikati. Lakini kuanzia 2006 niliamua kwa dhati kufanya maandalizi haya ya nafasi hii nyeti na muhimu sana katika taifa letu, kwa kuwa najua umuhimu wake, najua unyeti wake. Ndio maana nikaona wakati mchakato unaendelea katika chama changu cha Demokrasia na Maendeleo Chadema, ambapo tayari nimeshapeleka pia rasmi, yani kiofisi nimepeleka, nimefuata taratibu kupeleka barua, nikaona nisitulie, hii sio nafasi ya udiwani, hii nafasi ya juu kabisa ya taifa letu, na taifa ni watu wenyewe. Lakini nawathibitishia ninatosha kwa sababu nimejiandaa, na ninatosha sio kwa sababu ya mwanamke. Maana pia kuna watu wanafikiria labda mwanamke. Sio kwa sababu ya mwanamke, ninatosha kwa sababu nimejiandaa.
Nimesoma wasifu wako kuanzia ukurasa wa kwanza mpaka ukurasa wa mwisho.
Nimeona umefanya kazi kubwa sana ndani ya Chama cha Demokrasia na Maendeleo, ikiwa ni pamoja na kuimarisha Chadema ni msingi ambayo ndio ilikuwa inatoa mwelekeo wa namna gani Chadema inapata madiwani, inapata wenyeviti wa serikali za mitaa na halikadhalika inapata wabunge. Katika kazi zote ulizofanya ni njema na zinapendeza, lakini sikuona mahali popote ambako chama cha Chadema kimeweza kukuamini kukupa nafasi hata ya ubunge wa viti maalum. Seuze nafasi ya urais, kitakuamini vipi?
Niseme tu kwamba kwanza, Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema ni chama makini. Na kusema chama, ndugu zangu, chama ni watu. Kwa hiyo na mimi naambia chama changu ni chama makini. Na umakini wa chama ni kwamba ni namna yake ya kuchambua mambo, ya kusimamia ukweli. Na kwa mantiki hiyo, kwanza kwa taarifa tu, sijui kama umepitia vizuri, lakini nilieleza kwenye hotuba yangu kwamba niliwahi kuwa mwenyekiti wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema kata yangu ya Segerea. Mara tu nilipokuwa nimetoka CCM na kuingia Chadema nilipata hiyo fursa. Kwa hiyo swala la kwamba chama hakijawahi kuniamini, hilo kwanza si kweli. Lakini pia niliaminiwa hata kupewa nafasi ambayo alikuwa anatafutwa mtu ambaye ataweza kuhamasisha hasa hasa watu ili waweze wakati ule wa Ukawa kuungana na vyama vya Ukawa hasa chama chetu cha Chadema waweze kushiriki katika ule mkutano wa Jangwani kama mnaukumbuka uliofanyika mwaka 2014. Kwa hiyo swala la kuniamini ndani ya chama nimeshaaminiwa na ninaaminiwa kweli kweli, hilo naomba msiwe na wasiwasi nalo.
Kwa majina naitwa Idi Mumba, ni mwandishi wa Global. Swali langu kwenye wasifu wako umezungumzia uliingia kwenye kinyang'anyiro cha uchaguzi, lakini kitu ambacho ulikigundua ni kwamba kuna rushwa ambayo inatembea kwa kipindi hicho, na sasa hivi unaingia pia kwenye kinyang'anyiro hicho cha uchaguzi. Labda ni kipi ambacho ulikigundua ambacho kinatakiwa kufanyika ili masuala ya rushwa yasiwepo? Swali la kwanza. Swali la pili, tunataka kukufahamu au Watanzania wanataka kufahamu, kwa sababu kuna wengine ambao hawakujui kabisa, wanataka kufahamu angalau kiufupi, Mayrose ni nani?
Asante sana kaka Idi Mumba kutoka Global TV. Maswali yako ningali nimesikia swali moja moja, sio itakuwa mataki neno napigwa maswali, ila nimesema ninafarijika. Nafarijika sana kwa sababu ninatamani nijue ili niamini. Sasa kaka Mumba, umeuliza kwanza kuhusu swala la rushwa ambalo niliongelea pia kwenye hotuba yangu kwamba nilivyokuwa nagombea mwaka 2005 ubunge wa jimbo la Ukonga, niliona kuna swala kubwa la rushwa katika uchaguzi. Sasa ukawa unataka kusema kwamba ni nini nitafanya cha peke yake kusaidia swala hilo. Tatizo la rushwa katika hasa uchaguzi ndio linasababisha hata ufisadi ukithiri katika taifa letu. Kwa nini? Kwa sababu watu rushwa wakati wa uchaguzi wanapewa hawa watu watoe kura kwa hawa viongozi. Kwa hiyo kama kiongozi amepatikana kwa kutoa rushwa, ni kuulize kaka Mungu, atapata wapi ujasiri wa kukemea kesho rushwa? Kwa hiyo upande wa swala la rushwa, kitakachoondoa rushwa kwanza ni siasa safi, ndugu yangu Mumba. Hilo la kwanza. Swali la pili ni kuhusu sasa, wewe Mayrose ni nani jamani? Mimi ni mama wa watoto wanne. Kwa sababu jamani, taasisi zinaanzia nyumbani, kwa sababu huku nakogombea hii ni familia kubwa, lakini familia hii ya urais inatoka kwenye nini? Familia ndogo ndogo. Kwa hiyo mimi tayari ni kiongozi kwenye familia yangu ya watoto wanne na nina uzoefu wa zaidi ya miaka 21 katika taasisi ya familia ndogo ninayoongoza ya baba na watoto wanne. Lakini la pili, mimi Mayrose ni nani? Ni kwamba nilieleza mimi ni daktari wa maendeleo ya binadamu ambayo nilitafuta kwa kuimarisha dhamira ambayo imenileta mbele yenu leo, dhamira ambayo ninatamani kwa msaada wa Mwenyezi Mungu kabla hajaniondoa hapa duniani nipate fursa kwa Watanzania wenzangu kuwashirikisha haya yaliyoniwezesha au waliowekeza kwangu.
Je, nini hekima yako kuhakikisha ndoto yako au mambo ambayo umepanga kuyatekeleza yasipotokea kwenye ilani utasimamia wapi? Asante.
Nini hekima yangu pale itakapotokea ilani ya chama changu sasa imetoka, kwa sababu kweli bado ilani haijatoka, japo sera tunazo. Sasa Ikatokea kwamba hii dira pamoja na dhamira nilionayo eti haiendani, ikatokea haiendana endana na hiyo sera ilani ya chama changu. Nikuambie tu kwamba dira hii kama umeisoma vizuri inagusa kila kitu, kwa sababu unaongea wewe mwenyewe unajua, nimekwambia mimi ni daktari wa maendeleo ya binadamu. Kwa hiyo hakuna shaka yote yatakayoandaliwa na chama changu yakibebwa na siasa safi tutavuka. Nakushukuru sana.
Ukikosa utajutia. Gazeti namba moja la michezo Tanzania, watu wanayagombania. Magazeti namba moja ya michezo Tanzania. Oh, Chayoni. Basi soma Champion au Sport Extra kwa habari za viwanjani.
Kuna shindano lao wanalita baba lao, nunua Championi upate zawadi zao. Toyota Funkago ndiyo baba lao, simu smart TV torch na nyingine kibao.
Mama basi tena nunua twende, nunua twende mama lao, nunua twende, nunua twende baba lao, nunua twende, kwanza acha ubaili, nunua twende, kwanza acha ubaili.
Championi, Sport Extra, Championi, Sport Extra.
Gazeti la Champion ni 800 tu,